Kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha kiongozi mkubwa wa Afrika, Daniel Arap Moi, rais wa pili wa Kenya. Rais mstaafu amefariki katika hospitali ya Nairobi mapema asubuhi ya leo Februari 4 akiwa na familia yake. Ni maneno ya uchungu ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akitangaza kifo cha rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi. Runinga ya taifa ya Kenya KBC pamoja na vyombo binafsi vya Capital FM, Citizen TV na NTV vimeripoti taarifa hiyo ya msiba asubuhi ya leo Jumanne Februari 4. Mzee Moi alizaliwa Septemba 2, 1924 na alitawala Kenya kwa miaka 24 kutoka mwaka 1978 mpaka 2002. Tangazo kutoka Ikulu limesema kuwa Mzee Moi hata baada ya kuondoka madarakani aliendelea kulitumikia taifa la Kenya na Afrika kwa kuwafundisha viongozi wa Kenya na nje ya Kenya, akiendelea kushiriki kwenye maendeleo ya miradi mbalimbali na kazi za misaada, akihubiri amani, upendo na umoja barani Afrika na duniani. Mzee Moi aliongoza Kenya kuendelea kurudisha mfumo wa vyama vingi na katika vipindi vingine vingi vya changamoto na kumalizika kwa mchakato wa kukabidhi madaraka kwa amani mwezi Disemba mwaka 2002. Wakati huo mchakato ambao ulikuwa nadra kufanyika Afrika, ambao uliweka mfano wa barani Afrika na nje ya bara tangu wakati huo. Hiba yake inaishi Kenya hadi leo. Filosofia ya Nyayo kuhusu amani, upendo na umoja ilikuwa wimbo wake kipindi chake kama kiongozi wa nchi na serikali, ilieleza taarifa kutoka Ikulu. Taifa letu na bara letu vilipata bahati ya kuwa na Moi, mtu aliyejitolea maisha yake yote ya utu uzima kuitumikia Kenya na Afrika, amesema Rais Kenyatta katika tangazo lake kwa taifa la Kenya. Mtoto mkubwa wa Moi, Gideon Moi, ambaye ni seneta, amesema baba yake amekufa kwa amani akiwa amezungukwa na familia yake hospitalini saa 11 na dakika 20 alfajiri. Gideon Moi pia ametoa shukrani za familia yake kwa Wakenya wote waliomwombea marehemu baba yake. Hakubainisha kilichosababisha kifo chake, lakini kwa zaidi ya mwezi mmoja amekuwa amelazwa hospitalini akipatiwa matibabu. Rais Kenyatta amesema ameamuru bendera zote nchini Kenya kupepea nusu mlingoti kuomboleza kifo cha kiongozi huyo. Moi alitekeleza vizuri majukumu yake, alikuwa mtu wa imani na hivi sasa anafurahia tuzo yake mbinguni, amesema Kenyatta, na kuongeza kuwa atapewa mazishi yenye heshima zote za kijeshi na kiraia. Mimi ni Kigagula Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.